Toka kwenye mikono salama ya Icon TV, mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni exclusive interview nyingine na ni kubwa kuliko zote, zinaruka kupitia hapa hapa, na leo ni zamu ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, namzungumzia Dorothy Semu, lakini pia ndiye mwanamke mmoja wa wanawake ambao wanashika nafasi kubwa sana katika vyama vyetu hivi vya siasa hapa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na leo tuna mambo mengi mazuri. Nafahamu kuna watu wengine wanamuona tu kwa ujumla wake, lakini hawamfahamu ile kindakindaki pia zaidi. Kwa hiyo nimeona nizungumze naye leo ili tuweze kuyajua vitu vingi sana ambavyo vinavyomhusu wewe, yeye mwenyewe, siasa zake ambazo anazifanya kwa ujumla. Kwa hiyo tuko naye leo kwenye exclusive interview. Unaendeleaje kwanza?
Salama, naendelea vizuri.
Nimefurahi kukuona.
Asante na mimi pia.
Ni kiongozi pia mkubwa na natamani pia kufahamu mnatatuaje kama ACT migogoro inavyotokea ndani ya vyama vyenu au ndani ya chama chenu, mnatatuaje migogoro? Tumeshuhudia baadhi ya vitu vingi vikitokea ndani ya ACT, na moja ya vitu ambavyo tumeweza pia kushuhudia hasa katika kipindi ambacho huwa mnafanya uchaguzi ndani ya chama, tunaona baada ya tu uchaguzi watu wanaanza kulalamika, wengine wanazungumza tumeonewa, wengine uchaguzi haukuwa wa haki na usawa, unaona, wengine rushwa, wengine sugani, vitu vingi sana huwa vinazungumzwa. Natamani kujua, nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe leo, mnatatuaje migogoro au hivi ambavyo vinavyotokea katika kipindi cha uchaguzi, mnafanyaje kuhakikisha kwamba next time hivi vitu vinakuwa havitokei pia tena
Asante. Sisi unajua ACT hata kuasisiwa kwake ni wahanga wa siasa za uonevu, siasa za kuindana kwenye vyama. Utaona mgogoro uliotokea Chadema ndio uliopelekea kiongozi wa chama kufukuzwa Chadema, na mpaka wakaja kuanzisha chama kingine, akaja kujiunga na hiki chama. Kwa hiyo wale ambao waliasisi ACT waliona hili swala la kuwa kutokea kwa migogoro ya kuindana, kutokea kwa faction ambazo zinanyima ustawi wa ndani, na walijitahidi kutengeneza katiba ambayo inaua ile spirit. Ni kwamba tukiwa ndani ya chama cha siasa, hata kama tumefarakana kimawazo, iwe ni kitu cha kawaida, isiwe tena ni kitu sasa cha kumwekea mtu alama kwamba huyu yuko kinyume na mambo kama hayo. Kwa hiyo kipekee kabisa sisi katiba yetu ina kitu kinaitwa kamati ya maadili. Hii kamati ya maadili inaanza kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa, na ndiyo sehemu ambayo mimi kama kiongozi naweza kushtakiwa. Kiongozi bila kujali kama ni kiongozi wa juu, aidha ni kiongozi wa chama, ni mwenyekiti au ni nani, unaweza kushtakiwa, unaweza kushtaki, unaweza kushtakiwa na mwanachama wa kawaida, na kule akaenda akasikilizwa, akatoa evidence na hatimaye wakatoa hukumu kwamba saa kwa kuona huu upande huu na upande huu tunaona swala liko hivi kwa haki.
na zinakuwa na nguvu yani?
Ndio inakuwa na nguvu, na tumejaribu, tunaendelea kujenga iwe ni kitu ambacho kinaendelea kuaminika, zinakuwa na nguvu.
Kwa hakuna mtu ambaye anaweza akaja akasema hata kama kamati ya maadili imesema hivi, mimi ndio kiongozi mkuu wa chama au mimi ndio mtu fulani, hilo hapana, haliwezi kwenda.
Hapana. ACT vikao vinafanywa, maamuzi ni ya vikao. Hakuna maamuzi ya mtu hata mmoja, ni maamuzi ya vikao. Mwenyekiti anapewa fursa ya kuwa na kura ya veto pale ambapo kama jambo limeshindikana kutoa uamuzi, lakini hatujawahi kufikia huko hata siku moja.
Sema wanasema huwa hamfuati katiba yenu pia. Bali kwamba mna katiba nzuri nyinyi wenyewe, lakini kuna wakati inasemekana kwamba huwa hamfuati hiyo katiba yenu ambayo.
Tunaifuata katiba yetu vizuri sana. Hii ya watu kuhama baada ya uchaguzi, kulalamika. Nikupe mfano mdogo, uchaguzi wa kuziba nafasi ya mwenyekiti baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mungu amrehemu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kile kikao na hakukuwa na malalamiko yoyote ya kimaandishi kwenye kamati ya maadili. Watu tu walikuwa wanalalamika na hawakufuata utaratibu. Sasa tulijenga hii taasisi kuondokana na kufanya maamuzi either kwa rumors au kwa kujihisi tu. Tunataka mtu kama kweli una malalamiko kwamba mimi hapa naona naonewa, mimi hapa naona wamenizuia kitu fulani, andika. Wale watu kamati ya maadili wanakaa standby, wako standby hata kabla uchaguzi. Kwanza kuna kamati ya rufaa imeshatangazwa, kamati ya maadili wapo kupokea swala lolote na kulijadili na kulitolea ufafanuzi na kulitolea uvumbuzi mapema ili mambo yasituharibikie.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunashuka kwenye personalities, lakini sisi tunatamani tujenge chama ambacho kunapokuwa na utofauti, mkinzano wa mawazo, chaguzi na mengi yote yanayotokea kwenye chama, tusiishie kuwindana, tusiishie kudhulumiana, lakini tuishie kuona kwamba huu ni mchakato, huu ni ushindani na haki imetendeka, na hatimaye tunapata viongozi bora ambao wanajiamini kwamba kwenye siasa hizi sitawindwa, sitaonewa. Na hata pale baada ya kumalizika uchaguzi kulikuwa kuna pande mbili kubwa tu, lakini tuliona kwamba hizi zilikuwa ni uchaguzi umeisha na kazi zimeendelea. Hata wale waliona kwamba hawakuridhika ni wachache na walishindwa kutumia fursa yao, haki yao ya kikatiba kushtaki au kulalamika pale walipohisi kwamba wametendewa ndivyo sivyo.
Unadhani sasa migogoro hii wakati mwingine huwa inatokana na nini? Nimeshuhudia pia Chadema hata nao juzi wamezungumza kuhusiana na mgogoro ambao unaitikisa NCCR Mageuzi sasa hivi. Wanazungumza sijui kwamba msajili anatengeneza hiyo migogoro, amezungumza mengi pia kwa ujumla wake. Wewe kama mwanasiasa una muda mrefu pia sasa hivi, unadhani nini pia kifanyike?
Kwanza nafikiri ni kukuza demokrasia ndani ya chama. Sisi ni wanademokrasia, lakini tusijenge siasa ambazo ni cannibal, yani zile za man eat man, yani tuone kwamba kwa vile hapa nimegombea na Dorothy na akanishinda, basi safari ijayo ni lazima nimtoe na nimtoe nje ya ulingo. Tuone kwamba hizi siasa za ndani ya vyama tunajenga ushindani ambao ni ushindani bora, ni ushindani ambao unaopokea kwamba haya yalikuwa ni uchaguzi, ameshinda, nimeshindwa, na unapokea. Kwa hiyo ni kujenga ukomavu wa kisiasa ndani ya vyama, kuhakikisha kwamba ndani ya vyama yale tunayohubiri nje, humu ndani kwetu tunayakomaza na tunayajengea msingi na tunayafanya. Singependa sana kuongelea mambo ya NCCR Mageuzi, lakini kwa kweli sisi ndicho tunachojitahidi kionekane na kitokee ndani ya ACT.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.